Yesu.
Hapa tuko ndani ya Yesu.
Hakuna vile utakuwa ndani. You cannot be in Christ and you begin to tremble about tomorrow.
Hauwezi kuwa ndani ya Yesu Na uanze kutishia kesho.
I'm here to declare to you
Ningependa kutangaza kwako ule uoga ndani ya moyo wako unatoka nje katika jina la Yesu.
that fear in your heart, it is coming out in the name of Jesus. It is my prayer for you that God may remove it out of your life, that you begin again.
Ni ombi langu kwako kwamba Mungu akautoe nje ya moyo wako Ili kwamba ukaanze tena.
How many people are ready to begin again?
Ni wangapi wako tayari kuanza tena?
If there is something you lost, do not remember yesterday.
Kama kuna kitu ulipoteza, Usikumbuke jana tena.
Yesterday is gone.
Jana ilimeshapita.
The Lord is constructing a new thing.
Mungu anatengeneza kitu kipya,
And that is the day that the Lord is talking about.
Na hiyo ndio siku Mungu ananena juu yake.
I'm here to declare to somebody, all your fear, all your shame shall be ashamed by the Lord.
Niko hapa kutangaza juu ya mtu, kila uoga, kila aibu yako Itaaibishwa na Mungu.
The Bible says, "Fear not."
Biblia inasema Usiogope chochote.
Give your neighbor high five.
Mpe mwenzako tano.
Tell your neighbor, "Fear not."
Usiogope chochote.
Umepokea hiyo injili, hata kama nitawachia tu hapa na niende nyumbani, tayari nimeshahubiri.
Kabisa.
Tell your neighbor, "Fear not."
Ambie jirani usiogope chochote.
That is the shortest message that carries power.
Huo ni ujumbe mfupi ambao unabeba nguvu.
Hey, tell somebody, "Fear not."
Mwambie jirani usiogope chochote.
Do not be afraid.
Usikuwe na hofu.
Why is it that the Bible says do not fear?
Kwa nini Biblia inasema kwamba usiogope?
For I am
Kwa sababu mimi
I am with you. The Lord is with us.
Yuko pamoja nasi.
And when God speaks something, it shall come to pass.
Na wakati Mungu anasema kitu, Itakuja kutimia.
There is something God is doing here
Kuna kitu Mungu anafanya hapa katika maisha yetu, Katika kanisa hili.
in our lives, in this church. Those who are spiritually,
Wale ambao wako ndani ya roho Wanaweza kuanza kuona
they can begin to see it. There is a force of restoration
Kuna uzito wa urejesho
and there is also a force of change.
Na pia kuna mabadiliko.
And after all this, there is progress that is coming ahead of us.
Na baada ya haya yote, kuna kuendelea ambao kunakuja mbele yetu.
And when the church progresses to another level,
Na wakati kanisa litaendelea,
it is not the building that is progressing.
Sio jumba litaendelea,
It is families that are progressing.
ni Familia.